That rising insecurity at Kakuma refugee camp in Turkana County is causing fear among both refugees and the host community. Numerous crime reports, including violent robberies, have been filed at Kakuma police station. In a recent incident, a refugee family from the Democratic Republic of Congo was attacked and their house torched, with residents saying the camp is increasingly unsafe due to criminal activities. Turkana West OCPD Timothy Maina acknowledged security concerns, stating that the camp has 10 police posts and additional GSU officers deployed to maintain law and order.
Hapo sisi kwa sababu wanasema ni wa Kenya. We are being protected by the government. Na hawa wanakuwa protected na refugees and they stay within the camp. Lakini yale maneno wanafanya ni mazito na ni uchungu sana. We have seen a number of many of our people here vile wamekuwa assaulted na hawa watu, wameuliwa.
Nilizaliwa kama niko na vidole vyote vya mkono bila ulemavu, lakini kufika tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2023 nikavamiwa na wenzangu kutoka kambini, haswa South Sudanese. Nilipofahamiwa nikadungwa visu hapo kwa shingo na nikakatwa hii kidole, nikapiga rungu hapo kwa kisogo na pia hapa mbele, nikapoteza fahamu, na hivyo ndio penye nikaibiwa simu yangu na pesa ambazo nilikuwa nayo.
Now, with the President William Ruto's 5-day development tour in the Mount Kenya region entering day 3,